That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
E bana, by the way, kama unavyofahamu ni kwamba mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020, bana, Star Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava ambaye ni mmiliki wa lebo ya KingsMusic Records, bana, alifanya bonge moja la show kule mkoani Kigoma, pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mkifuatilia show hii, kiukweli show ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia mashabiki walijitokeza kwa wingi of course kushuhudia kile ambacho mfalme wa muziki Bongo Flava aliweza kukifanya mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020. Na show hiyo bana ilikuwa sold out, nikimaanisha kwamba tiketi zote ziliuzwa na zikaisha. Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba of course amewashukuru mashabiki wote kwa love ambayo wameionyesha kwake, lakini pia kwa kujitokeza kwa wingi of course katika show yake hiyo iliyofanyika mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020 pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium, au sio? Lakini pia kama unakumbuka wiki mbili zilizopita ni kwamba mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alifanya interview pale CMG, nikimaanisha Clouds Media Group, kwenye kipindi cha Power Breakfast, ambapo mtu mzima Ali Saleh Kiba siku hiyo alikuwa akizungumzia issue ambayo inahusiana na show yake hiyo ambayo imefanyika mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Lakini pia siku hiyo mtu mzima Ali Kiba of course alizindua behewa la ukarimu, ambapo mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alizindua harambee ya kuchangisha misaada kwa ajili ya wakimbizi, ambapo alipanga siku ambapo yeye atakuwa akielekea kule mkoani Kigoma, of course atatembelea makambi ya wakimbizi kwa ajili ya kutoa misaada. Lakini pia akawaambia wadau kwamba chochote ambacho mtu anacho aweze kutoa kitaenda kuwasaidia wakimbizi waliopo makambini kule mkoani Kigoma. Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba siku hiyo, kama mnakumbuka, ni kwamba alizungumzia kuhusiana na issue ya kuweza kumsaini msanii mwingine mpya ndani ya lebo ya KingsMusic Records ambaye atakuwa ni mzawa wa Kigoma, kwa sababu alidai ya kwamba siku ambapo yeye binafsi atakuwa akiperform katika show hiyo atawapa nafasi vijana wa kule mkoani Kigoma aweze kuangalia vipaji walivyo navyo, lakini pia ambaye atafanya vizuri kabisa ataweza kumpa nafasi ya kuweza kusainiwa pale KingsMusic Records. Bana, kama wewe ni mfuatiliaji wa haya mambo utakuwa tayari unakumbuka kile ambacho mimi nakiongea right now ni kitu ambacho ni cha usahihi kabisa, lakini pia ni maneno ambayo yalizungumzwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba kupitia kipindi cha Power Breakfast pale Clouds Media Group. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia show hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba iliyofanyika mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020, ni kwamba miongoni mwa artist ambao walipata time ya kuperform kwenye jukwaa moja na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia ni mzawa wa pale mkoani Kigoma, au naweza nikasema ni kipaji cha pale mkoani Kigoma, ni pamoja na msanii anayefahamika kwa jina la GoldenBoy. Bana, kwa wale ambao mfahamu GoldenBoy, bana, huyu ni kijana ambaye anafanya sana cover, lakini pia yupo chini ya mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Baker Boy Music, au sio? Baker Boy Music, huyu ndo ambaye anamiliki mtu mzima GoldenBoy. Bana, GoldenBoy ni miongoni mwa artist ambaye Amekuwa anafanya cover za wasanii wengi kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia wa ndani, lakini pia na wa nje, lakini pia amewahi kufanya cover za wasanii wakubwa wote kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava wa hapa nchini Tanzania, nikimaanisha ameshawahi kufanya cover za mtu mzima Diamondplatnumz, ashawahi kufanya cover za msanii Mbosso, lakini pia amewahi kufanya cover za ngoma za mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia siku ya jana mtu mzima Ali Saleh Kiba of course alimpa time mtu mzima GoldenBoy akaweza kuperform kwenye show yake hiyo ya Homecoming show ambayo ameifanya mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020 pale katika uwanja wa Laketanganyika Stadium. Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba ameshow love kwa mtu mzima GoldenBoy, lakini pia akaweza kumpromote mbele ya fans pale akidai ya kwamba wamsupport, lakini pia ye binafsi aweze kumsupport, au sio? So kwa wale mafansi ambao mmekuwa mki support harakati za mtu mzima King Kiba, lakini pia mkisupport vijana ambao wanapatikana ndani ya lebo ya KingsMusic Records, huenda mtu mzima Ali Saleh Kiba kama atatekeleza ahadi ambayo aliahidi kupitia pale Clouds Media Group, so tutegemee mtu mzima GoldenBoy kutokea Afrocover huenda naye pia akasainiwa pale KingsMusic Records. Bana, hii sina uhakika kwa 100% kwamba mtu mzima Alikiba atamsign, lakini pia kutokana na maneno ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba aliyazungumza way back, alidai ya kwamba akienda kule mkoani Kigoma ataangalia vipaji, lakini pia mtu ambaye atamuona kwamba anafanya poa sana huenda akampa nafasi ya kusainiwa pale KingsMusic Records. Na miongoni mwa kijana ambaye nimeona siku ya juzi katika show yake hiyo alimpa time ya kutosha, lakini pia alimsifia na kupromote mbele ya watu ni mtu mzima GoldenBoy, lakini pia akampa nafasi akaweza kuperform ngoma ya mbio ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. So huenda mtu mzima GoldenBoy siku za mbeleni akawa ni mwanafamilia wa KingsMusic Records. Bana, tegemeeni hicho ambacho this time around nimekusanua kutokea hapa BongoMedia1, lakini pia tukae mkao wa kula kusubiri ni kitu gani kita happen kutokea pale KingsMusic Records, kama mtu mzima Ali Saleh Kiba atamchukua kijana huyu GoldenBoy na kuweza kumwongeza pale KingsMusic Records, ama atamsaidia kwa namna nyingine, au sio? Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini, Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1, na cha muhimu usisahau kubonyeza bana maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.